Naitwa Flora Simon Shamburi, ni mkurugenzi wa Shabo Enterprise ambao tunahusiana na masuala ya chakula na mambo ya urembo, na pia ni mwandaaji wa Shabo Supporting Events ambayo inahusiana na masuala ya uchumi, ujasiriamali na biashara. Kwa mwaka huu tumeandaa events 2026 kuhusiana na masuala hayo kwa lengo la kuwainua wafanyabiashara wa kati na wa chini, lengo kila mtu apate maarifa kuhusiana na masuala ya biashara, tuweze kujikwamua kwa wimbi kubwa la umaskini, kila mtu aweze kufanya na akapata afanye biashara na apate riziki za kila siku. Event ambayo inawasaidia sana wajasiriamali kuwawezesha kupata maarifa mbalimbali, pia kutengeneza network, maana tunapokutana na network ndio inaanzia hapo, na pia tunapata maarifa mbalimbali kuhusiana na masuala ya uchumi, ujasiriamali na elimu ya fedha. Tunawakaribisha sana 2026 kwa watu wote. Hii ni kwa ajili ya watu wote kupata maarifa, kutengeneza network ili tuweze kukua katika swala la biashara. Maana biashara nyingi zimekuwa zinakufa, kuna watu wanaanzisha biashara zinakufa na wafikii malengo yao au target ambao wameiwekea, lakini kupitia jukwaa hili tumeliandaa litawasaidia wafanyabiashara wengi kuweza kuinuka na kuweza kufika. Mimi ni mdogo bado sijafika sehemu ambayo naitaka, lakini kupitia hiki kidogo nilicho nacho nimeona niweze kushare na wenzangu ili tuweze kupata maarifa, tusaidiwe, tusaidike kuhusiana na masuala haya, maana imekuwa ni changamoto sana kuhusiana na masuala ya elimu ya biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha 2026 kwa wingi, mjitokeze ili tupate elimu, na tutafanyia Pugu, Lumango Hall Pugu Kona tarehe 7 mwezi wa 11. Usipange kukosa kwa mtu yoyote, ni hii ya kwetu wote, yani mnakaribishwa wote. Fursa haziji ukiwa nyumbani wala haziji ukiwa umekaa. Kwa hiyo tutoke kupitia event hizi ya Shabo Supporting Events, pia tupate fursa mbalimbali kuhusiana na masuala ya biashara. Tunawakaribisha wote kwa pamoja. Mwaka huu 2026 tumejipanga. Tulishawahi kufanya 2024, lakini 25 tulipumzika kwa lengo la kujipanga ili tuweze kufanya kuboresha, tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo natumaini mwaka 2026 ni mwaka wa tofauti. Watu watapata elimu kuhusiana na masuala ya biashara, watu watapata elimu kuhusiana na masuala ya fedha, watu watapata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, na hii sio tu kwa wafanyabiashara. Kuna watu wameajiriwa lakini bado wanaendelea kufanya nini? Biashara. Maana unakuta hata mwingine umeajiriwa lakini biashara ndo ni uti wa mgongo, yani ni mama, yani anafanya biashara lakini bado anafanya biashara ndogo ndogo. Hii yote inatuhusu. Kwa hiyo tukaribie kwa wingi tarehe 7 mwezi wa 11 kuhusiana na event ya Shabo Supporting Event. Tuinuke, wamama wajitoe, wasijifungie ndani, tuje tufanye vitu na tuonyeshe ushirikiano kwa hili. Event yangu nimelenga kila mtu anaweza kushiriki, awe kijana, binti, mama, mzee, na ili tuweze kupata maarifa. Maarifa hayachagui. Maarifa ni mtu yoyote anaweza kupata maarifa akiwa mzee, kijana, hivyo. Kwa hiyo hii ni ya kwetu sote, ya wote. Hii itawasaidia hata wafanyabiashara kutangaza vitu vyao wanavifanya. Kuna watu wanatengeneza vitu lakini pia hawaonekani. Ukija mtu ana product nzuri, namna ya kuitangaza pia kupitia event hii watashiriki na wataweza kuonyesha biashara zao mbalimbali wanazoweza kufanya. Serikali imejitahidi kufungua milango ili wafanyabiashara pia ili watoke nje watangaze vitu ambavyo tunafanya ndani, lakini asilimia kubwa sisi naona tumekuwa wengi waoga. Na ndio maana nasema narudi kupitia hatuna maarifa na hatupendi kujifunza. Mimi naona hata kuna vitu vingine vinatoka nje ya nchi vinakuja Tanzania, lakini tulitegemea sisi vianzie kwetu sisi ndo tuwapelekee. Umeona? Lakini kama tuna elimu kuhusiana na masuala hayo ya biashara pia, kwa hiyo tunaweza kutengeneza sisi wenyewe product zetu tukaendelea kuwauzia nini nje. Lakini tumeshindwa kusubutu na kuweza kufanya. Yaani tunakuja kwenye elimu ya biashara, wengi hatuna elimu ya biashara. Ili biashara pia Toke nje, kuna vitu vya kuzingatia pia, lakini event kama hizi zinatusaidia biashara yako iwe na process gani ambazo unaweza ukafanikiwa ili uweze kwenda kuziuza nje ya nchi na biashara yako ikakubalika na product yako ikakubalika. Kwa hiyo ni uoga tu ambao unatufanya tusi nani. Serikali yetu inajitahidi sana. Ubora wa bidhaa inaweza ikakidhi soko la nje pia, maana na Tanzania tunatengeneza vitu vizuri na tuna yani, hata ukija upande wa mazao ni mazao mazuri. Kwa mfano labda mtu anaweza tuka nani mchele tukazalisha labda mchele na bado tukaupaki vizuri ukapata zile prosesi zote ambazo unaweza ukaziuza sehemu yoyote. Umeona eh? Kwa hiyo pia elimu, jamani, tutoke kwenye masuala ya elimu, tupate elimu kuhusiana na masuala ya biashara na tusio waoga kujitoa.